Kwa majina naitwa Judith Mwakipesile, ni afisa muuguzi katika zahanati ya Makumbusho iliyopo manispaa ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Katika zahanati yetu sisi tumeshafanya kweli usibaki nyuma, mtu ni afya. Tunamaanisha nini tunaposema hivyo? Tunamaanisha kwamba tunajali afya zetu kuanzia majumbani kwetu hadi mazingira yetu ya kazi. Kwa ukiingia kwenye eneo letu la hospitali utakutana na maji ya kunawa mikono, mazingira safi, kukiwa na ndoo za taka kwa ajili ya kutupa taka zilizotenganishwa. Mazingira utakayokaa utakutana na vitakasa mikono, tunaita sanitizer pia, unaweza ukatumia kipindi chote utakachokuwa hospitali. Tunatumia maji tiririka vyooni, mazingira yetu kukiwa kila eneo unalopita ukiingia ni sehemu ya kutolea dawa, maabara, utakutana na sanitizer au maji. Kwa sasa hivi nadhani kwa Tanzania yetu watu wengi wamekuwa ni waelewa, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo vinasababisha wafahamu, na tunajua katika afya sasa hivi tunashirikisha. Ndio maana ukienda kwenye huduma za afya utakuta hatusemi huduma ya mama sio na mtoto, tunasema baba, mama na mtoto. Kwa hiyo wote tunashirikishwa. Kwa hiyo mwanaume pia anashiriki kujua, kwa sababu watoto saa zingine anaweza kawa na changamoto wa kukutana na baba yuko tu nyumbani kulingana na mazingira yetu ya kazi. Kwa hiyo hata baba ana haki ya kumuelewesha mtoto.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.